Mumesikia jana yule Raila Odinga. Unajua watu ya Cheptais, mimi zamani nilikuwa sijaokoka, lakini juzi nimeokoka, nimemkaribisha Yesu kama mwokozi ya maisha yangu. Wakati nimeokoka jana, nimeota ndoto usiku kwamba huyu mzee Raila Odinga ambaye zamani nilikuwa naona ni mtu mjinga, ambayo zamani nilikuwa nafikiria hii vitendawili haina maana, tukaita yeye mzee ya vitendawili. Ile alisema jana. Sasa ule mzee ya vitendawili anabadilika jina kutoka kwa mzee ya vitendawili kwa mzee ya busara, kwa sababu mzee amesema kama kuna shida yoyote hapa Kenya lazima akae chini na serikali ya William Samoei Ruto wafanye mazungumzo ndio suluhisho ipatikane, Kenya iende mbele. Na amesema ya kwamba wakati anaketi chini na serikali ya kufanya mazungumzo, hafanyi mazungumzo kwa sababu ya William Ruto, anafanya mazungumzo kwa sababu ya Wakenya. Hakuna Kenya nyingine, Kenya ni moja. We cannot sleep to the lane of lawlessness. Ati mtu anaingia kwa boma yako, mkora anakuja anakuambia ati yeye ni GNC, anachukua ng'ombe yako anaenda na yeye. Hata mwingine ameitisha mimi leo asubuhi, ananitumia message ati they are coming to occupy my house, ati wanakuja kuchukua nyumba yangu, ati mpaka wachukue bibi yangu. Mimi nakaa mtu ya kunyang'anya bibi? Nyinyi mkiwa